Shalom, shalom watu wa Mungu. Leo Mungu ametupa neema ya kujifunza kitu ambacho kitaweza kutusaidia. Leo nataka tujifunze tunapoona nyumba ina matobo ina maana gani? Labda unakuta ni nyumba yako ina ufa au ina matobo, au unashangaa kuna uwazi upo, unaweza kuingia ndani ya nyumba, ndani ya kanisa au ndani ya nyumba yako, ina maana gani? Ukisoma kitabu cha Wakorinto wa kwanza 6:18-20, maandiko yanasema miili yetu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Kwa hiyo tuilinde. Nyumba ni wewe, nyumba ni familia, au nyumba inaweza iwe ni madhabahu yako. Ukiona ina matobo, ina maana ulinzi haupo. Hakuna ulinzi. Hakuna ulinzi kwa nini? Kwa sababu adui amefanikiwa kuingia kwenye nyumba yako, kwenye madhabahu yako au kwenye maisha yako. Unachotakiwa kufanya nini? Ni kuziba. Kuziba kwa kufanyaje? Kwa kuomba, kukesha, kufunga na kuishi maisha matakatifu. Kwa hiyo Mungu anachokuwa anakwambia ni kwamba uhakikishe unaweka ulinzi. Maandiko yanasema usipoziba ufa utajenga ukuta. Usipoziba shimo, ina maana utajenga nyumba nzima, wadudu wataingia, uchafu utaingia, wevi wataingia. Kwa hiyo anachokuwa anakuasa Mungu ni kwamba kuna wizi unaweza kuja kuingia kwenye madhabahu yako au kwenye mwili wako, kukuibia vipawa, karama, hekima, maarifa, lakini pia kuzuia kazi ya Mungu au kuleta uharibifu. Kwa hiyo unahitaji uchukue hatua ili uweze kufunga milango na kuziba njia zote ambazo zimetobolewa na adui au ambazo zimesababishwa na wewe matendo yako, ili adui asipate mlango wa kuja kuharibu maisha yako. Mimi naitwa Apostle Johannes John. Ningependa uzidi kufuatilia mafundisho haya kwa sababu yameweza kuwasaidia watu wengi kujua sauti ya Mungu juu ya ndoto na juu ya maisha yao au mawazo ya Mungu juu ya watu wake, hususan anapokuonyesha sauti, ndoto, fumbo, alama fulani, rangi fulani, mawazo fulani au mafunuo fulani. Kwa usiache kututafuta. Mungu amenipa neema ya kujua, kuelewa na kufahamu, ili uweze kujua na Mungu aweze kutukuzwa kwa jina la Yesu. Nawapenda. In Jesus name. Shalom.